Januari 25, 2025, MwAnA kWeTu alipigiwa simu na Mheshimiwa Edson Soli, diwani wa kata ya Mwaya, wilayani Ulanga, mkoani Morogoro. Msikilizaji wangu, kata ya Mwaya ni eneo ambalo kwa asili ndi baba mzazi wa MwAnA kWeTu anazaliwa. Kwa mheshimiwa mwenyekiti huyo alimpigia simu MwAnA kWeTu na kuzungumza naye mambo kadhaa. Ifuatayo ni sehemu tu ya mazungumzo baina ya MwAnA kWeTu na diwani Edson Soli ambaye pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya Ulanga juu ya maendeleo ya wilaya ya Ulanga. Tafadhali msikilizaji wangu, tega sikio.
Been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance.
Huu mwaka wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi.
Naam.
Halmashauri ya Ulanga ina miradi kutoka serikali kuu, lakini ina miradi kutoka inayotekelezwa na mapato ya ndani, yani own source.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa, mheshimiwa mwenyekiti, unawaambia nini watu wa Ulanga kuhusiana na utekelezaji wa miradi?
Mimi ninachoambia wananchi wa wilaya ya Ulanga na halmashauri kwa ujumla kwamba miradi ya maendeleo tunaendelea nayo na baadhi ya miradi tayari imekamilika kwa 100% na hiyo mingine ambayo haijakamilika bado iko kwenye hatua za utekelezaji.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Lakini kuanzia mwaka 2000 tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu imetupatia hela kwenye shule za sekondari mpya. Tumejenga shule za sekondari mpya tatu, moja katika kata ya Msogezi, mbili kata ya Lukande na tatu sasa hivi kata ya Ilonga. Na kwenye bajeti hii ambayo inaendelea nayo ya 24/25 tupo huko tena kwenye sekondari ya kata ya Sali, na baadaye mwaka 25/26 tutaenda kata ya Mawasiliano. Kwa hiyo network ya kila kata kupata sekondari itakuwa tayari tumetimiza ndani ya halmashauri.
Kurusumu English piga roho yangu iko kwako eh? Napenda tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi ulivyoumbika Kurusumu, napenda unapotembea Kurusumu mama. Sikia, yani chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako,
Lakini kingine ni miradi ya afya.
chaguo langu la moyo.
Katika kipindi cha 2020 mpaka 2025 tumetekeleza miradi ya afya kwa ukarabati, lakini tumeweza kujenga kituo cha afya katika kata ile ya Iragua na tumejenga kituo cha afya cha kata ya Ruaha, lakini kile kituo cha afya cha kata ya Ruaha ni mapato yetu ya ndani ambayo yamegharimu karibuni milioni 600 mpaka kukamilisha yale majengo ambayo tumeanza nayo. Lakini bado tunafikiria kwenye bajeti ya 25/26 basi tutenge fedha kwa ajili ya kutengeneza wodi sasa za magonjwa mengine ili watu wetu waweze kupata huduma iliyokamilika. Lakini kwa kituo cha afya cha Iragua, hizo ni fedha za serikali kuu, wametuletea milioni 500 na ule mradi sasa umekamilika na kazi pale tayari imeanza, watu wanaanza kupata huduma. Lakini tofauti na hapo, bado tuna miradi mingine ya zahanati. Katika kipindi hiki cha 2020 mpaka 25 zahanati zaidi ya 10 tumezijenga. 8 fedha tumezipata kutoka umaliziaji kutoka serikali kuu milioni 50 50, lakini hizo mbili ambayo ya kijiji cha Libenanga na kijiji cha Kituti, hayo ni mapato yetu ya ndani ya halmashauri. Zaidi ya milioni 80 tumezitenga kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo, yaani hizo zahanati, na sasa ziko kwenye hatua za mwisho. Kwenye kila mradi at least sasa hivi tumefika kwenye 95% ili kuweza kukamilika.
Uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe. Ni lazima uelewe Kurusumu kuwa nakupenda wewe, sina manja. Napenda tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi unapotembea Kurusumu, napenda umbile lako Kurusumu. Sima
Lakini tofauti na hapo tumepata fedha zingine za kuhamisha hili boma la halmashauri, ofisi za halmashauri sasa tumezijenga katika mji wa kule Msonga ambako kitongoji ambacho kinapatikana kule Uponela, ni mji ambao unapatikana kule kata ya Uponela. Tayari tulipata zaidi ya milioni 3. Sasa hivi ukamilishaji wa boma la halmashauri umefikia 97% na labda mwezi Februari tarehe 1 au mpaka 5 hapa tayari tutakuwa tumekamilisha uhamisho wa makazi haya mapya kwenda boma sasa litasomeka kule Uponela.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, labda katika hilo swala la boma, labda niwape hongera kwanza kwa kujenga boma jipya.
Lakini kingine ndio
Sasa lile boma la zamani mnatarajia kulitumia kwa shughuli gani, au mtapangisha, mtafanya shughuli gani?
tayari kuna baadhi ya wadau wametuandikia barua kuomba waweze kutumia yale majengo pale, hususani unajua halmashauri ya wilaya ya Ulanga, yani wilaya hii ya Ulanga tumepata mkoa wa madini na wenzetu wa madini wametuomba sasa hapa ambapo tulipokuwa sisi tunataka tutoke, wao watumie kama ofisi za mkoa wa madini hapa hapa Bomani. Kwa hiyo tayari na sisi tumeona ni jambo jema, tutawakabidhi ili shughuli zingine za kimaendeleo ziweze kuendelea. Na kama unavyofahamu, ndani ya halmashauri yetu au wilaya yetu kuna miradi mikubwa miwili ambayo hiyo ya uchimbaji wa graphite. Tuna ile Tanza Graphite na tuna wale wenzetu wa wa Duma ambao wengine wanapatikana kule Msogezi na wengine wanapatikana na wenge kule Epango. Kwa hiyo tuna miradi hiyo miwili, ule wa Msogezi kule Mdindo na kule na Wenge ni kule Epango. Kwa hiyo tuna miradi hiyo mikubwa na ni miradi mikubwa sana kwa sababu watu wamewekeza fedha nyingi sana, ambapo huko baadaye tunategemea mapato makubwa yatapatikana kuhusiana na hii miradi. Kwa hiyo tutawapisha hao wenzetu wa madini ili waweze kutumia hizi ofisi.
Uje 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 tucheze jagwa la leo. Uje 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 tucheze jagwa la sasa. Uje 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 tucheze jagwa la leo. Uje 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 tucheze jagwa la sasa, jagwa la leo, jagwa la sasa.
Labda mheshimiwa, katika kipindi labda kilichopita cha mwenyekiti wa halmashauri aliyepita, halmashauri ya Ulanga ilikuwa na changamoto ya migogoro ya watumishi. Nadhani mpaka kuna mashauri yalikuwa yanakwenda TAKUKURU na mahakamani. Labda katika kipindi chako hichi cha miaka 5, mahusiano kati ya watumishi wa halmashauri na madiwani yamekaaje? Yamekaa vizuri ama?
Katika kitu ambacho naweza nikajivunia ni katika kipindi hiki cha 2020 mpaka 2025. Hatuna matatizo yoyote na watu wa TAKUKURU, hatuna matatizo na taasisi yoyote, na hakuna migogoro ambayo imeweza kuibuka ndani ya watumishi au ndani ya mabaraza madiwani. Wote tumekuwa tukiongea sauti moja, na ndio maana unakuta chachu ya maendeleo katika wilaya yetu imepanda, kwa sababu tumejaribu kupunguza migogoro ambayo ilikuwa inatokea. Sasa hivi waheshimiwa madiwani wote wanazungumza lugha moja, mheshimiwa mbunge anazungumza lugha moja, DC anazungumza lugha moja, mkurugenzi tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia sana katika kipindi hiki cha miaka 5, matatizo ya kitumishi tumeyakomesha kama sio kuyapunguza.
Hongereni sana mheshimiwa mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Twende sasa kwenye miradi mingine.
Kwenye miradi ya umeme wakati tunaingia 2020, takribani vijiji karibuni tulikuwa na vijiji karibuni 23 ambavyo vilikuwa na umeme, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza ni vijiji vyote 59 tayari umeme umefika, na vitongoji tulivyokuwa navyo sasa hivi ni vitongoji 220. Lakini mpaka sasa nazungumza na wewe ndugu mwandishi, ni kwamba vitongoji vyote karibuni vitongoji 216 tayari umeme umefika, na hivyo vinne tayari wakandarasi wako saiti wanaendelea na shughuli hizo za kupeleka kuchimbia nguzo na kusambaza hizo nyaya, na hatimaye kabla hatujafika 2025 mwezi Desemba vitongoji vyote vitakuwa vimepata umeme. Kwa hiyo jambo la umeme katika halmashauri yetu ni jambo ambalo kila maeneo yamefika. Kuna baadhi ya maeneo watu walikuwa hawategemei kabisa umeme ufike, lakini umeme umefika. Lakini kingine cha kuongeza, tumejaribu kutanua mtandao wa mawasiliano. Katika kipindi hiki cha 2024 2025 tumepata tena minara zaidi ya 6 ambayo inajengwa sasa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hususani sasa hivi network ya wilaya ya Ulanga, eneo lolote utakapoenda mtandao wa simu utapatikana, mawasiliano yapo, na barabara, network ya barabara sasa ya kupita tumeongeza idadi au tumeongeza kiwango cha bajeti katika wenzetu hawa wa TARURA. Manake wakati tunaingia 2020 bajeti ya TARURA ndani ya halmashauri yetu ilikuwa ni shilingi bilioni 1. Lakini mpaka sasa ninavyokuambia, kwa sababu tumeongeza mtandao huu wa barabara na tumesajili barabara nyingi, sasa hivi bajeti yetu ni karibuni bilioni 2.5. Kwa hiyo naye tumetanua, lakini hata hivyo bado meneja wa TARURA kwa kupitia vikao vyetu vya baraza madiwani tumemwomba kwamba aendelee kutanua huu mtandao wa barabara. Na kikubwa kinachofanya barabara nyingi zisihudumiwe kwa sababu zinakuwa hazipo kwenye mfumo ule wa usajili wa zile barabara. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi katika wilaya ya Ulanga, meneja wa TARURA anatusaidia sana, ni kuongeza sasa idadi ya barabara kwenye mtandao ule wa barabara wa kiserikali. Na ndio maana utakuta maeneo mengi sasa yanafikika kwa sababu serikali wamechukua jukumu la kuongeza hizi barabara na kuongeza bajeti. Lakini kingine tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu yeye toka alipoingia 2020 maeneo mengi amezitoboa hizi barabara za mitaa. Maanake amekuwa akitoa chombo chake ambacho kimekuwa kikitoboa hizi barabara, na tunapotoboa tu zile barabara basi wenzetu wa TARURA wanafuata nyuma na kuchukua idadi ya huu mtandao ambao umeongezeka ili kupeleka serikalini na kuzisajili ili ziweze kuingia kwenye bajeti za serikali kuu.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa hapo nikupongezeni kwa kazi nzuri, lakini pana changamoto ya zile barabara ambazo madaraja ambayo yalibomolewa na mvua mwaka jana mwaka juzi. Kwa mfano pale eneo la mbele pale Luhombero, Tolombero Ipangao pale, ile daraja limebomoka, lakini bado walikwenda wakarekebisha, lakini hawakurekebishiwa vizuri, bado pana changamoto. Labda yale maeneo yote yaliyopata matatizo wakati ule wa mvua zile 2023 24, mmefikia hatua gani katika kuyasemea nyinyi kama baraza la madiwani?
Sisi kama baraza la madiwani tulivyokaa kwenye vikao vyetu vya mabaraza yale, kuanzia kwenye kamati mpaka kwenye full council, tumeyazungumzia haya mambo, na kama wananchi wanaona namna tunavyozungumza, kwa sababu tuna redio Ulanga mara nyingi tunazungumza kuhusu haya mambo. Lakini tushukuru naye Mheshimiwa mbunge, naye ile alilichukua moja kwa moja. Kama mnavyofahamu mwandishi, mwaka jana alikuja waziri wa TAMISEMI, na sisi kama Ulanga tulipata shida katika maeneo matatu. Kwanza lilikuwa hili daraja la Mwaya, hapo ukitoka Mwaya kama unataka kwenda Ilonga, hili daraja lilitumbukia kabisa, lakini ndani ya mwezi mmoja daraja lilirudishwa katika hali nzuri na barabara ikaanza kutumika vizuri. Lakini vile vile tulipata shida kule mto ule Luombelo. Hili daraja linaunganisha kata ya Mwaya na kata ya Mbuga. Ni daraja kubwa ambalo lilikuwa na manufaa sana kwa wananchi, kwa sababu 85% ya pato la halmashauri linategemea kilimo. Na ukiangalia kwenye ile kata ya Mbuga ni kata ambayo inazalisha sana ufuta. Ni kata ambayo tunaitegemea kwa kilimo cha ufuta na kilimo kile cha pamba. Na ufuta huo au pamba hiyo huwa inapitishwa kwenye lile daraja. Na lilipovunjika, sisi kama madiwani tulizungumza kwenye mabaraza, hata kwenye vikao vyetu vile vya RCC, mimi ni mjumbe, tunaenda tunazungumza pamoja na mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa mbunge amezungumza mara kadhaa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiomba serikali waweze kutuona, kutujengea lile daraja, kulirudisha yale mawasiliano. Na tunashukuru kama tulivyoona mheshimiwa waziri alikuja, lakini wakati anakuja hali ilikuwa mbaya sana, na yeye mwenyewe alishuhudia. Lakini pale pale alitoa zaidi ya milioni 250 ili uweze kuweka kivuko cha muda.
ambacho hicho kilitusaidia sana na mpaka sasa kinaendelea kutusaidia sana. Vivuko hivi vilikuwa viwili, kimoja kiliwekwa kule kwenye kata ile ya Ilonga na kingine kiliwekwa huku kwenye kata ya Mwaya na kwenda Mbuga, na kingine kutoka Ilonga kwenda Mbuga. Hivi vivuko viwili vimesaidia sana. Zile milioni 250 zilirekebisha hivyo vivuko na mpaka sasa huduma hizo zinapatikana. Yapo magari hayapiti, lakini baiskeli, kuta, toyo zinapita. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali kwa namna walivyochukua hii hatua ya awali. Lakini hapo hapo tayari upembuzi yakinifu umefanyika pale, na kwa mujibu wa meneja wa TARURA ni zaidi ya shilingi bilioni 3.7 zinahitajika ili kuweza kurudisha mawasiliano ya daraja katika maeneo yale. Na kwa sasa hapa tulipo, watu wa manunuzi wanaendelea na processes zile za manunuzi ili waweze kuja kuweza kuanza na huo ujenzi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa hatua hii tuliofikia. Tunaona kwamba wametusikia kilio chetu na wanatushughulikia ili mawasiliano yaweze kurudi.
Hongera sana mwenyekiti.
Asante sana.
Ni diwani wa kata ya Mwaya Edson Soli, Mheshimiwa Edson Soli ambaye niliwasiliana naye kwa njia ya simu. Kwa hakika hii ni sehemu tu ya makala kutoka wilaya ya Ulanga, ambapo ndipo nyumbani kwa MwAnA kWeTu. Kwa heshima ya diwani huyu na mwenyekiti wa halmashauri ya Ulanga, makala haya yametayarishwa hivi. Naomba Mheshimiwa mwenyekiti wasalimie viongozi wote wa wilaya ya Ulanga, tangu mbunge, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watumishi wote wa halmashauri ya Ulanga.
Kazi yangu ya dukani mimi naona inalipa, nikizingatia sitaweza filisika. Baba kabla ya kufa alinipa usia, mwanangu, kazi ya kufanya, fungua duka. Fungua duka na ukizingatia utaweza filisika. Sasa wanakijiji wamepanga wanitimue, jamani ndugu zangu nipeni ushauri wa bure, niache kuuza duka unifuge nguruwe, hiyo haiwezekani. Hiyo ni tofauti tambi na mboga majani, kama wanamuziki ondo na malijani, yote mimi najua sababu demu fulani. Yeye akija kwangu dukani analeta sana.
Nakushukuru sana ndugu mwandishi. Kwanza nitoe salamu zangu za pongezi kwa viongozi wote wa wilaya ya Ulanga, akiwemo Mheshimiwa DC wa wilaya ya Ulanga, Mheshimiwa Julius Ningu, akiwemo na mkurugenzi mtendaji Bi Saida Mahugu. Pia nimtoe salamu zangu za pongezi kwa Mheshimiwa mbunge Salimu Alaudin Hasham kwa namna anavyotupigania sisi wana Ulanga. Lakini kingine nitoe pongezi zangu kwa waheshimiwa madiwani wote, kwa sababu tumekuwa pamoja kwa muda mrefu tukifanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu na halmashauri yetu kwa ujumla. Lakini pengine niwashukuru vile vile wataalamu kwa sababu wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana, kwa sababu pale sisi tunapoenda tofauti na utaratibu wa serikali, wamekuwa mstari wa mbele kuturudisha na kutuelekeza namna serikali wanavyofanya kazi na namna serikali ilivyotuagiza. Na sisi tunashukuru pia vile vile kwa wananchi wetu, wamekuwa wasikivu, Wamekuwa ni watu ambao wana matumaini na serikali yao. Lakini pongezi zangu za mwisho kabisa ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotupigania sisi wana Ulanga kwa miaka hii kuanzia 2020 mpaka 2025 zaidi ya bilioni 23 zimeweza kuingia ndani ya halmashauri yetu kwa kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo tunalishukuru sana hili jambo kwa sababu amekuwa akitupigania toka awe kiongozi mkuu wa nchi hii. Kwa hiyo nishukuru sana, nishukuru sana na niwashukuru watu wote ambao taasisi, mashirika ya dini, taasisi hizi za dini zimekuwa mstari wa mbele kupigania amani, upendo na kuleta chachu ya maendeleo ndani ya halmashauri yetu na wilaya kwa ujumla. Nikushukuru sana.
Basi mheshimiwa, naomba useme angalau kama kwa Kindamba ama kwa Kipogoro kutoa shukrani kwa wananchi wa Ulanga ili wajue kweli mheshimiwa mwenyekiti wao anazungumza. Sema kwa Kipogoro maneno machache ili kwa faida ya wasikilizaji wa halmashauri yako.
Okay, nashukuru sana. Neno ngashashi niwashukuru Seli Wambui, Watati, Wamau, wapusu wangu ndani ya tutenda shughuli za maendeleo ndani ya wilaya yetu. Songa tulibati tuoseli ili tuijenge Ulanga yetu. Twenga vintu fila maendeleo, fila lili ntambo, fila maendeleo ili shughuli zetu zigende safi. Nawashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Msikilizaji wangu, huyo aliyezungumza na MwAnA kWeTu ni Mheshimiwa Edson Soli, diwani wa kata ya Mwaya, ambaye alimpigia simu MwAnA kWeTu. Kwa heshima ya wakazi wa wilaya ya Ulanga na kwa heshima ya wananchi wa Morogoro, MwAnA kWeTu ameyachukua mahojiano haya na kuyatayarisha katika makala haya. MwAnA kWeTu upo? Basi hadi hapo ndio natia tamati ya mahojiano haya. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.